Basi kama ni hivi ndugu, sisi tu wadeni, si kwa mwili tuishi kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kufuata mambo ya mwili mtakufa, lakini kama mkiua matendo ya mwili kwa sababu ya Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho ya Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kifaransa kinasema tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Baba yangu, mama yangu, kwa karne hii ambamo tunaishi ni karne ambayo kuliko kuongozwa na Roho Mtakatifu, mara na mara tunazubaha, tunaongozwa na mawazo yetu, tunaongozwa na mambo ya mwili, tunaongozwa na mawazo yetu na akili zetu na masomo yetu. Lakini mtume wa Mungu Paul alipoandika kitabu hiki kwa Warumi, akaweza kuonesha namna jinsi wana wa Mungu wanavyoweza kutembea. Akasema si kama wale watu ambao watatembea kulingana na matendo ya mwili. Na haya matendo ya mwili yanatokana na kwamba Roho Mtakatifu hafanye tena kazi ndani yako. Ijapokuwa katika Yohane 16 shairi la 6 linasema mtu anapookoka anapokelewa na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, anafanya makao yao ndani yako. Na unapokuwa na huyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, papo hapo Roho Mtakatifu anazaa ndani mwako matunda ya Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa na matunda ya Roho Mtakatifu pasipo kwanza kupokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiko sasa matunda ya Roho Mtakatifu inayoandikwa kwa kitabu cha Wagalatia 5:22 yanachomoka. Na ndio maana sasa Paul anapoandika maandiko haya katika Warumi sura 8 shairi ya 12 anaonesha sasa namna jinsi gani wana wa Mungu wanaweza kutembea. Na anasema sisi kama ndugu, sisi tu wadeni, si kwa mwili tuishi kufuatana na mambo ya mwili, kwa maana kama tukiishi kufuatana na mambo ya mwili tutakufa. Manake yeyote anayeishi kufuatana na mambo ya mwili anakufa, lakini yeyote anayeishi kufuatana na Roho Mtakatifu anaishi. Ndio maana Yohane sura yake ya kwanza shairi ya 6 Biblia inasema hivi. Yohane sura 3 shairi ya 8 inasema kilichozaliwa na mwili ni mwili na kinachozaliwa na roho ni roho. Mwili unakufa lakini roho haikufi. Na sasa kwa shairi ile inayofuata katika Waroma anasema wote wanaotembea kwa roho hawa ndio wana wa Mungu. Manake baba na mama, kaka na dada, katika kutoa sadaka kumbuka, je, ni Roho wa Mungu amekuambia? Katika kusema kwako, je, ni Roho wa Mungu amekuambia? Katika tel organisation, je, ni Roho wa Mungu amekuambia? Maana kila tendo ambalo linatendeka sans la conviction du Saint Esprit, si roho, si kazi ya Mungu. Lakini kama kweli Roho Mtakatifu anakusukuma kufanya jambo fulani, ulifanye. Usilifanye kwa sababu ni mazingira yamesema, lakini ulifanye kwa sababu Mungu amesema. Iwe ni muda wa mvua, iwe ni muda wa jua, iwe ni muda wa jasho, iwe ni muda wa baridi, tafadhali tujifunze mimi na wewe kusikiliza sana Roho Mtakatifu. Maana Yesu Kristo kabla pande juu mbinguni akasema, sitawaacha mayatima, nitawapa Roho Mtakatifu atakayewafunulia mengi na mtajua mengi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndo maana naenda kuonesha wazi wazi kwamba kila anayetembea kimwili atakufa, lakini yule anayetembea kiroho kwa roho ataishi. Na ndo maana Daudi katika anapoandika kitabu cha Zaburi anaonesha kwamba sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Baba. Kwa sababu gani? Anatembea kulingana na Roho Mtakatifu. Na ndio maana tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu, jinsi vile wa Roma 8:15 yanavyosema. Na Biblia inasema Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Mpendwa katika Kristo, depuis que ulianza kujiita Mkristo, est-ce que le Saint-Esprit témoigne à ton esprit que tu es enfant de Dieu?
Maana huyu Roho ndiye anasababisha tunaweza kusema Aba Baba. Huyu Roho Mtakatifu anaweza kuacha tuite Baba yetu uliye mbinguni. Huwezi kusema Baba yetu uliye mbinguni angalau Roho Mtakatifu wa Mungu hajashuhudia juu ya roho yako kulingana na matendo unayoyafanyiza, kulingana na chuki unayokaa nayo, kulingana na madharau unayokaa nayo, kulingana na fitina ulionayo, kulingana na kujikazania mwenyewe kupigana na watu, angalau kila mtu amekujua kuwa wewe ni kibambe, huna salama na watu, unafanya juu chini, wengine uwazime, wewe ukaonekane. Huyu si Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni yule anayetusukuma kupenda ndugu, anatusukuma kufurahia mafanikio ya wengine, anatusukuma kusamehe hata kabla wa kuombe masamaha. Huyo Roho Mtakatifu wa Mungu anakusukuma wewe mwenyewe kuomba. Huyo Roho Mtakatifu wa Mungu anakusukuma kusoma maandiko matakatifu, Biblia, kitabu cha Mungu. Ikiwa husomage Biblia, ikiwa huombage, jua kwamba Roho Mtakatifu hajafanya kazi ndani mwako. Anaweza kuwa yupo lakini hujamruhusu. Maana wengi kati ya Wakristo wa karne hii wanaishi a resistance contre le Saint Esprit. Yani unakuta Roho Mtakatifu anakuambia pana kitu fulani, lakini unakataa. Roho Mtakatifu anakuambia shuka kwenye kitanda uombe, lakini unakataa. Roho Mtakatifu anakuambia hebu tembelea mtu fulani uende umuombee, unakataa. Manake inamaanisha yeyote ambaye hakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, yeye si mwana wa Mungu. Maana Roho Mtakatifu wa Mungu ni yeye anatuongoza, ni yeye anatufunulia, ni yeye anatupa akili na hekima. Esprit de sagesse, de connaissance et de crainte de Dieu ni Roho Mtakatifu ambaye tunaweza kumwomba atusaidie, atutie nguvu. Na katika kutembea kwako baba na mama, ninakusihi mpendwa katika Kristo, iwe ni kuenda kwenye ibada, iwe ni kuenda kwenye maombi, iwe ni kutoa sadaka, iwe ni kutoa nguo, iwe ni kutoa chochote, jihakikishie kwamba Roho Mtakatifu amekuconvaincre. Usinisaidie kama Roho Mtakatifu haikusema unisaidie, maana sadaka yoyote inayotokana na hisia zako sio sadaka, lakini sadaka yoyote inayotokana na nguvu za Roho Mtakatifu, unasikia kwamba ni Roho Mtakatifu amekuambia utoe $1000, utoe $100, utoe $5, toa. Lakini ikiwa Roho Mtakatifu anasema na wewe kwamba ni sharti usaidie mtu fulani, una esquive na kuambia wewe hauendeke tena kwa Roho Mtakatifu. Mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, Roho anakuambia fanya kitu fulani, lakini unakataa. Siku nenda rudi, utafika hatua ambayo inakuleta ku endurcissement du cœur, na unapofunga roho yako kuwa ngumu, ndiko unaingia kwa ile ambayo Marko alitaja, zambi isiyosamehewa ni zambi ya kukufuru Roho Mtakatifu. Manake ni zambi isiyosamehewa ya kukufuru Roho Mtakatifu. Na mtu anafika hatua ya kukufuru Roho Mtakatifu wakati alikuambia ebu toka hapo uende kwenye ibada, toka hapo uende kwenye semina, toka hapa uende ufanye hiki, lakini unakataa. Unajikuta expert ndani ya maneno ya Mungu. Anakuambia ebu amuka uombe mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, lakini unakataa. Wanande wanasema unahanda kwenye kitanda. Itafika hatua Roho Mtakatifu anakunyamaza na unajikuta umeanza kuingia katika ukame wa kiroho sasa. Ndio maana mpendwa msikilizaji wangu, nakusihi kuzoea Mungu, usizoee Mungu. Kuzoeana na baba yako na mama yako na kaka yako isikusukume pia kuzoea Mungu. Tusitue na tabia kuzoeana au usizoee neno la Mungu. Itika kuwa flexible ndani ya maisha yako. Flexibility kwa neno la Mungu inakusukuma wewe, unaposikiza mhubiri anahubiri, hautaona wapi alikosea, hautaona wapi alifanya hiki. Yani Saint Esprit anakupatia kilicho chako, maana huyo Roho Mtakatifu anatutafunia chakula kilicho kigumu, anakifanya kuwa kirahisi, na unakikula kinaingia ndani yako, kwa sababu sio mwili wako unakula tu, bali ni roho anakula mambo ya roho. Baba yangu, mama yangu, na kukaribisha kwenye semina kubwa ambayo tunaiandaa kwa ajili yako. Inabaki siku chache, ni hapo siku ya Juma Alhamisi, yani jeudi, a partir ya 14h kunako Church on the Rock. Church on the Rock ni kanisa nzuri inayoamini Mungu, inaamini Yesu Kristo, inaamini Roho Mtakatifu. Ni kanisa ipatikanayo kunako Boulevard President de la République, karibu na station Gerison hapa Butembo. Na hii convention Somo kubwa linalosema la vie en une journée, la vie en une journée c'est aujourd'hui. Na hii tumeitosha katika kitabu cha Waebrania sura 4 shairi la 7. Ndugu yangu, baba yangu, kaka yangu mpendwa, ninakualika. Ni mimi nitahubiri muda wa siku ile 4, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Tafadhali sana usikosee kwenye Church on the Rock. Ikiwa Roho Mtakatifu wa Mungu amekuambia uambie wawili watatu, uambie. Lakini kama Roho Mtakatifu wa Mungu akuambie uifanye, usiifanye. Maana tunataka tutembee kulingana na Roho, hapana kulingana na fanatisme. Hapa sijahitaji ufana. Fanatisme imetesa sana Butembo. Fanatisme imetesa sana Kivu. Fanatisme imetesa sana nchi yetu. Ikiwa Mungu anakuambia kuja, uko baba kuja, uko kaka kuja, uko mpendwa kuja, na wewe uliye Mkristo, tuombe huyo Roho Mtakatifu ashuke, afanye kazi. Yuko nasi, hata shukaka mara tatu mara nne, yuko nami, yuko nawe, afanye kazi yeye mwenyewe ndani ya watu, awavutie watu kwake, maana hakuna mtu ataokoka isipokuwa ni Roho Mtakatifu ilimvutia kwake. Maombi yangu kwako, Roho Mtakatifu ikuvute kwa Kristo Yesu. Roho Mtakatifu ikuvute kwenye ibada hii. Roho Mtakatifu ikuvute kwenye hiyo semina. Roho Mtakatifu ikuvute kwenye hii convention. Roho Mtakatifu ikusukume kuniombea. Roho Mtakatifu ikusukume kunichukua katika maombi. J'ai besoin de partenaires spirituels kwa ajili ya atmosfere ya siku hizi, kwa ajili ya neno la Mungu. Hata wawili watatu watakaofika kwenye hii convention, naamini Mungu hatakosa kusema nao. Karibu kwenye Church on the Rock, na nataka nikuambie kwamba kubali kukuwa flexible. Ikiwa Roho Mtakatifu amekuambia fanya kitu, ukifanye. Ikiwa Roho Mtakatifu anasema fanya hiki, fanya. Usifanye kitu par sentiment. Sentiment inaua, lakini roho inaleta maisha. L'esprit vivifie. Le sentiment tue, mais l'esprit vivifie. Mpendwa katika Kristo, karibu sana. Mungu akubariki, Mungu akulinde. Tutembee kulingana na Roho wa Mungu, hatutatimiza tamaa za mwili, kama vile Wagalatia sura 5 shairi ya 16, 17 na 18 inavyosema, allez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair, car la chair a des désirs contraires à celui de l'esprit. Mwili inaweza kuambia mvua imenyesha usiende, lakini roho anakuambia enda, maana mwili inashindana tu na roho, maana mwili najua haitaenda kwa Baba, itarudiaka ku udongo. Ndio maana ukiona hali ya hewa inaharibika, usikatae kwenda kwenye ibada, maana mwili inakwambia baridi ipo, baridi ipo, ingali imekuwa mchana, naenda kwa kazi, lakini roho na inahitaji kula chakula. Ndio maana Petro akasema il faut désirer la parole de Dieu comme le petit enfant désire le lait maternel. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akukinge, Mungu akuzuie na mabaya yoyote, Mungu akuponye pale popote ulipo, magonjwa yoyote ambayo imeandamana na wewe, naomba Jehova Rafa akuonekanie, atoke kwenye makaratasi kama Biblia tunayoisoma. Hili neno linaloandikwa kwenye Biblia lifanyizwe mwili katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mbele kama naangalia ya kale, nitatarajia yanayojiri.
Gloire à Dieu.
Nashukuru kwa yote nimejifundisha.
Oui.